Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.
Tanzania, Tanzania.
Mna mkasi?
Tunaomba basi maelezo basi.
Mna mkasi? Haya, tupe basi tuendelee.
Maelezo, ili tawi lilikuwa la CUF, alafu tukahamia Chadema, lakini tangu tulivyokuwa CUF halijawahi kufunguliwa, na tulivyojiunga Chadema tumeshalijenga karibuni mara tatu, kila siku tunaambiwa halijafunguliwa. Na wewe pia mwenyewe tulishaandika hapo kuwa anakuja lifungua Salum Mwalimu hukuja kipindi kile cha nanino cha katiba, ndio tukaambiwa haupo. Kwa hiyo tunashukuru sana tukimpata mwenyekiti wa chama Bwana Mbowe, karibu sana, mtakuja hapa. Asili hapa ni CCM, lakini ujio wako huenda ukaleta hamasa, ikawa watu wengi wakabadilika, maana viongozi wa juu hawafiki hapa. Kwa hiyo wana CCM na Miyombeni tuungane ili tutengeneze mji wetu.
Baba leo taziba mdomo baba, alikuwa tuwasemwa hapa auji.
Karibu sana.
Karibu sana mheshimiwa, alikuwa tuwasema auji.
All right.
Baba umewaziba mdomo baba.
Toa hii basi.
Sasa kwanza tufungue kwanza hili tawi.
Tuvushe mamba, tuvushe, tuvushe mamba, tuvushe, tuvushe. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Kaka Mbowe, kaka Mbowe, ongeza mwendo.
Hivi tuko chini yake Bwana Rashid Jumbe. Kwa hiyo napenda kidogo aongelee chochote kile, alafu akimaliza ataongea mheshimiwa kidogo.
Peoples! Yatakiwa nguvu tuwasikie hao jamaa zetu wanamlinda mwenyekiti wapate kupata habari. People! Chadema! Mheshimiwa mwenyekiti, hapa ulipo uko kwenye kata ya Makorora, kwenye mtaa wa Mtakuja. Kata ya Makorora ina mitaa 6 na ni kata ya upinzani kimsingi. Tunawashukuruni sana wanachama wetu, walikuwa na kiu ya kufikiwa na viongozi muda mrefu. Bahati mbaya ratiba zetu zilikuwa zinagongana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tukushukuru kwa safari ndefu ya kuja kukijenga chama chetu, pamoja na muda umekwisha, lakini ukasema lazima nifike Mtakuja na nifanye kazi ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana pamoja na timu yako uliongozana nayo, lakini angalau tungepata neno lolote lile kutoka kwako. Peoples!
Fika kwenu na mmefungua tawi ambalo linapaswa kuwa sura ya chama chetu. Na waomba viongozi wote watakaotokana na tawi hili wakaongoze jamii inayoizunguka kwa uadilifu mkubwa na kwa haki kwa kila mtu. Viongozi wetu, tawi letu likawe ni kimbilio la wananchi bila kujali vyama vyao vya siasa.
Tukaunganisha Watanzania wote, tukawapende wote, tuwe ni chachu ya kutetea haki na maendeleo ya watu wetu wote, wala tusibaguane. Sawa sawa, ndugu zangu. Kama wenzenu walionyesha ubaya, msilipe ubaya kwa ubaya, mkalipe ubaya kwa uzuri, kwa sababu ndio sura ambayo chama chetu kinasimamia, sura ya haki, sura ya maendeleo, sura ya maendeleo ya watu na sura ya tabasamu la Watanzania wote. Asanteni sana kwa kutupokea, na nawaaga moja kwa moja, naondoka mkoani Tanga sasa hivi. Majaliwa Mungu akipenda, tutarudi tena Tanga, tutaonana kufungua matawi mengine katika kata na mitaa mingine. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.